Mwanamfalme wa Saudi Arabia afanya ziara nchini Marekani. Na katika habari nyingine, ongezeko la unene kupita kiasi la zidi duniani. Naam, katika Washington Bureau wiki hii, mwanamfalme mrithi kutoka Saudi Arabia Mohammed bin Salman ametembelea Washington DC na kutana na Rais Donald Trump. Mwanamfalme huyo ametangaza kwamba ananunua ndege na vifaru, wakati hivi sasa nchi yake ipo katikati ya mzozo na Iran. Abdu Shakur Abud anayo taarifa zaidi.
Rais Donald Trump na mwenyeji wake mwanamfalme mwenye ushawishi mkubwa wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman walijadili juu ya swala la mvutano na Iran na maendeleo ya mapigano yanayoongozwa na Saudi Arabia huko Yemen. Mazungumzo haya ya Jumanne ni sehemu ya ziara ya kwanza rasmi ya mwanamfalme huyo tangu kuteuliwa mrithi wa babake Mfalme Salman mwezi Juni mwaka jana. Akizungumza alipokuwa anamkaribisha mwanamfalme huko White House, Rais Trump alikosoa Iran kwa kutochukulia masuala ya Mashariki ya Kati na dunia kwa ujumla kwa namna inavyostahiki. Hata hivyo, mara moja Trump aligeuka na kuzungumzia biashara na mikataba waliofikia na Saudi Arabia kwa upande hasa wa vifaa vya kijeshi.
Some of the things that we're now working on.
Baadhi ya mambo tunayofanyia kazi na baadhi zimeshaagizwa na tunaanza ujenzi karibuni ni pamoja na mfumo wa kujilinda wa THAAD dola bilioni 13, helikopta za C-130 dola bilioni 3.8, magari na vifaru dola bilioni 1.2. Sasa hii yote ina maana ya kubuni nafasi nyingi za ajira hapa Marekani.
Mwanamfalme huyo mwenye umri wa miaka 32 anayesifiwa na nchi za Magharibi kwa kuleta mabadiliko makubwa nchini mwake kwa kupunguza utegemeaji wa mafuta, kupambana na rushwa na mageuzi ya kijamii, ikiwa ni pamoja na kuruhusu wanawake kuendesha magari na kwenda katika viwanja vya mpira. Lakini mpango wake mkali wa kupambana na rushwa, kuwafunga matajiri wa taifa hilo mwezi Novemba mwaka jana na kuendelea na mpango huo kwa siri umezusha wasiwasi miongoni mwa wawekezaji.
They want investors to come in.
Wanawataka wawekezaji waende kwao, lakini ikiwa wewe ni mwekezaji unajiuliza kwa nini utakwenda Saudi Arabia ikiwa unajua huenda uwekezaji wako usiwe salama.
Kuhusu hilo, mwanamfalme Muhammad amewahakikishia Wamarekani na wawekezaji akisema kutakuwa na kazi nyingi za kufanya katika kipindi cha miaka 10 ijayo.
It's really huge.
Ninaamini kuna nafasi nyingi sana na tunajaribu kutafuta nafasi mpya za ushirikiano na kutayarisha ziara ya mfalme kwa haraka iwezekanavyo. Ninaamini tutaweza kufanya mambo mengi pamoja.
Mwanamfalme huyo anayefahamika sana kwa MBS huenda akakabiliwa tena na ukosoaji wa kuendelea kwa vita vya Yemen, ambako muungano wa nchi za Kiarabu ukiongozwa na Saudi Arabia na kuungwa mkono na Marekani unapambana na wanamgambo wa Kihouthi wanaosaidiwa na Iran. Mapigano hayo yamezusha maafa makubwa ya kibinadamu katika taifa hilo mojawapo maskini duniani. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Naam, asante sana Abdu Shakur Abud. Na katika habari nyingine, kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, unene kupita kiasi umekuwa ni tatizo si tu kwa nchi zilizoendelea. Tatizo hili limegundulika tangu mwaka 1975. Sasa ni nchi pia zenye kipato cha chini, hali kadhalika kipato cha kati. Kenneth Bwire anayo taarifa zaidi.
Kathleen Malki, mkazi wa jimbo la Los Angeles, amekuwa akikabiliwa na tatizo la unene kwa muda wa miaka 55 sasa.
My parents had a baby.
Wazazi wangu walipata mtoto mvulana, lakini alifariki baada ya kuzaliwa. Wakati huo mimi nilikuwa na umri wa miaka 7 na ninadhani huo ndio wakati nilianza kunenepa. Mama yangu alifariki dunia ghafla, mimi nikiwa na umri wa miaka 12, na hapo ndipo nilianza kunenepa bila kuwa na uwezo wa kujizuia.
Hayupo peke yake. Idadi ya watu wanene inaendelea kuongezeka kote duniani, hasa katika maeneo ya mijini, ikiwemo katika nchi zinazoendelea.
Fast food.
Vyakula vya haraka na kampuni zinazotengeneza vinywaji vyenye sukari kama soda zinaendelea kupanua biashara zake katika nchi zinazoendelea na kuchangia pakubwa katika kuwanenepesha watu.
People are moving away.
Watu wanaishi maisha tofauti na yale ya uhalisia wa familia zao. Hawana watu wa kuwasaidia kukabiliana na matatizo ya kusongwa na mawazo, na hivyo ili kumaliza msongamano wa mawazo wanakula sana.
Japo chakula kisicho na mafuta kinaweza kusaidia katika kupunguza uzito mwilini, kupunguza uzito huo ni changamoto kubwa. Badala ya kuangalia unachokula, Solomon anawasaidia watu kupunguza uzito wa miili yao kwa kuwapa ushauri wa fikra ili kubadilisha mitindo yao ya kula. Anawasaidia wateja wao kama Malki kuandika kila kitu wanachokula kabla ya kukula.
Shukran sana Kenneth Bwire kwa taarifa hiyo. Ndio tunakamilisha Washington Bureau kwa siku ya leo. Jina langu ni Sunday Shomari, tuonane tena wiki ijayo. Kwaherini.